Mambo vipi? Hii ni 101.9 Coconut FM. Jina langu ni Asma Omar, na moja taarifa tuliokuwa nayo ni kwamba katika kuhakikisha vita udhalilishaji wa kijinsia na matumizi ya dawa ya kulevya vinafanikiwa, wananchi wametakiwa kutoa mashirikiano ya hali ya juu na sio kuziachia peke yake sekta zote zilizopewa dhamana ya kusimamia mapambano hayo. Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, mwenyekiti wa baraza la madiwani wilaya ya Kati Unguja, ndugu Saidi Hassan Shaban ametoa wito huo huko Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, katika mwendelezo wa kampeni ya utoaji wa elimu kwa jamii kuhusu masuala ya udhalilishaji na upigaji vita madawa ya kulevya yanayoratibiwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Jamii na Huduma Zanzibar, JUMAJAHUZA.
Janga hili kama tukisema tuwaachie viongozi peke yao, janga hili tukisema tuwaachie askari polisi peke yao, janga hili tukisema tuwaachie jumuiya yetu hii iliyokuja leo kutupa elimu hapa peke yao, halitaweza kumalizika. Janga hili ili tulimalize, lazima sote kabisa tuseme na nafsi zetu, sote kabisa tutie nia na tutoe mashirikiano kwa pamoja ili kulitokomeza janga hili. Ila ya hivyo tutakuwa kila siku tunasema, kila siku tunaimba, na bahati mbaya sana leo likimtokezea mwenzako, kesho linakuja kukutokezea wewe, au hatujui kesho litamtokezea nani. Kwa niwaombe sana wananchi wa shehia ya Kidimni, lakini wa mkoa wa Kusini kwa ujumla, tutoe mashirikiano makubwa kwa yanapotokea haya majanga.
Katika hatua nyingine, ndugu Saidi Hassan Shaban amewataka wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia na kutoa haki katika masuala hayo kuhakikisha wanatenda wema kama kazi yao inavyoruhusu.
Lakini pia niwaombe sana na nitoe wito wale wote viongozi pamoja na waliopewa mamlaka ya kushughulikia majanga haya ya udhalilishaji, watende wema, watende kama maelekezo ya kazi yao inavyowaruhusu. Hakuna dhambi mbaya kama kumdhulumu mtu ambaye aliyedhalilishwa na kumpendelea na kumpa haki yule ambaye aliyedhalilishwa. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu, wale wote ambao tuliopata dhamana ya kusimamia hii shughuli, tukasimamie kwa kumtanguliza Mungu.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mwenyekiti wa JUMAJAHUZA ndugu Ali Muhammed Kasim amesema jumuiya hiyo imejipanga katika kuhakikisha wanapita kila wilaya ili kutoa elimu hiyo, huku lengo likiwa jamii inabaki salama.
Na mheshimiwa, nikuhakikishie kwamba jumuiya hii hatukuja kwa kutania, tumekuja kuhakikisha tunapambana na vitendo vyote vya udhalilishaji. Kwa sababu gani? Unaona aibu, unamkuta mzee wa miaka 30 au 40 anambaka mtoto wa miaka 6. Maana yake ni aibu kabisa. Na hii sio wa desturi zetu wa Tanzania, sio desturi zetu wa Zanzibari. Huu unaoendelea hapa maana yake ni unyama dhidi ya udhalilishaji kwa watoto. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga juu ya hilo kwamba tutahakikisha shehia, wilaya, jimbo, mkoa tunawafikia wananchi kushirikiana nao katika kupambana vitendo vya udhalilishaji.
Akitoa takwimu za mafanikio ya jeshi la polisi katika mapambano ya udhalilishaji wa kijinsia, mkuu wa dawati la jinsia na watoto Zanzibar makao makuu, Inspekta Ali Mahmud Osman amesema jeshi hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwarejesha mashuleni wanafunzi walioacha masomo yao kutokana na udhalilishaji.
Lakini jambo la tatu ni kuwarejesha wale wanafunzi ambao tayari walishaacha shule warudi shule. Na kwa taarifa yenu tu, takwimu ambazo tuko nazo ambazo ni sahihi kabisa, kwa mwaka 2023 kuanzia Januari hadi Juni 2023, jumla ya wanafunzi ambao walikushaacha masomo yao moja kwa moja 129 walirejeshwa shule na wanaendelea na masomo. Lakini kwa mwaka wa 2024 kwa kipindi kama hicho cha Januari mpaka Juni, jumla ya wanafunzi 169 wamefanikiwa kurejeshwa mashuleni. Hawa tayari walikushaacha mashule ilikuwa waende wakawe watoto wahuni na kufanya vitendo viovu, lakini sasa wapo kwenye shule na wanaendelea na masomo. Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini walimu wa shule ungekuwepo hapa ungekubaliana nayo ninayozungumza. Shule kule kuna baadhi ya watoto ni very notorious. Walimu wanawatumia hawa kwa ajili ya kuwatisha wale watoto, na sasa wamenyoka, wanaendelea na masomo yao. Hayo ni miongoni tu mwa kazi nzuri ambazo tumekuwa tukifanya jeshi la polisi kupitia dawati letu la jinsia.
Huu ni mkutano wa 4 kufanywa na Jumuiya ya Maendeleo ya Jamii na Huduma Zanzibar JUMAJAHUZA, Kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kampeni yake ya kupita kila wilaya hapa nchini ili kutoa elimu ya masuala ya vitendo vya udhalilishaji wa jinsia pamoja na kupiga vita masuala ya madawa ya kulevya.